Has billion.
Mwana Hasbilioni mapema siku ya leo, DiamondPlatnumz akiwa Zanzibar ambapo alikuwa anafungua ofisi za Wasafi mpya, ameeleza ni kwa namna gani ambavyo amepambana kuweza kuwainua wasanii wengine na baadaye akafanikiwa kuwatoa, na miongoni mwa wasanii hao ambao aliwataja ni wasanii wote kutokea WCB. Namzungumzia Harmonize, namzungumzia Rayvanny, namzungumzia Zuchu, namzungumzia Lava Lava, namzungumzia Queen Darleen, namzungumzia pia Mbosso, wale wote ambao wametoka kwenye mikono ya WCB. Amewataja kila mmoja kwa utofauti wake. Lakini kabla sijaupeleka kwenye hii story kwa undani zaidi kwa namna ambavyo alikuwa anazungumza, naomba nikukaribishe uweze kuwa sehemu ya Hasbilion kwa ambao bado hawaja subscribe kwa kubonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele, halafu kisha twende tukasikilize yale ambayo alikuwa anazungumza kutokea Zanzibar.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Mheshimiwa Rais, Februari tarehe 26 mwaka 2018 sisi kama Wasafi tulipewa leseni ya kurusha matangazo ya kwenye radio na kwenye TV. Na leseni hiyo leo hii imekuwa na matokeo chanya sana na mkombozi kwa vijana wengi wa Kitanzania. Naam. Kupitia leseni hiyo, licha ya kwamba kama chombo cha habari kinavyotakiwa kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha, lakini sisi kama vijana wa Kitanzania ambao tulitokea katika sanaa tukasema moja ya vitu vyake ambavyo pia tuvipe kipaumbele ni kuhakikisha kwamba media hii inanyanyua sana sanaa ya Tanzania kwa ujumla. Lakini ukiacha tu kule bara ambapo wakisikika sana watu, tukasema lazima hapa Zanzibari mziki wao na vijana wa Zanzibari tupate watu ambao wanawakilisha vizuri sana. Katika kulianza hilo tukamchukua Zuchu kutoka Zanzibar, na leo hii nadhani kila mtu anaona namna anavyowakilisha Zanzibar vizuri. Lakini matokeo hayo yamekuja kwa sababu tulikuwa na chombo cha habari, pengine tusingekuwa na chombo cha habari usingeweza. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Rais, huo ni mwanzo ulikuwa wa kuweza kuwanyanyua watu mbalimbali kutoka Zanzibar. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais, sisi kama Wasafi tuliamini kabisa na tulishukuru kwa kupata license hii kwa sababu tuliamini kuna vijana wengi mtaani ambao wana vipaji ukiacha tu kuimba, lakini kuna watangazaji, kuna sekta za michezo, sekta za filamu. Tuliamini kupitia chombo hichi tunaweza tukawanyanyua. Na kwa watu ambao hawafahamu, mtangazaji wetu sisi wa kwanza kabisa kumpata alikuwa anatokea Zanzibar. Naam. Alikuwa anatokea Zanzibar, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua, lakini alifahamika sana. Alikuwa anafanya kipindi alikuwa anaitwa Kungwi. Na ukiacha hivyo pia hata wakati tunaanza kusaka watangazaji katika media yetu, audition ya kwanza ilifanyika Zanzibar na tulipata vipaji tofauti tofauti. Mheshimiwa Rais, leo hii tumebahatika kukupata na ni fursa ya kipekee kwako wewe kuweza kuja kutusaidia sisi kutufungulia studio zetu za hapa Zanzibar. Lazima tukushukuru sana. Tunaamini una mambo mengi, una kazi nyingi, una majukumu mazito ya kuhakikisha kwamba unaendelea kuipa maendeleo na furaha Zanzibar, lakini kwa kuthamini na kutupenda vijana umeamua utenge muda kuja kutuunga mkono katika kuzindua studio. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais, Maana halisi ya sisi kuwa na studio zetu hapa Zanzibar ni kuhakikisha kwamba habari, taarifa na kile kinachotakiwa kufikishwa kama chombo cha habari kutokea hapa Zanzibar kinafanyika kwa ukubwa sana sana. Leo hii katika hii ofisi yetu hapa ambayo tunaizindua, tuna dawati la habari ambalo dawati lote ni la Wazanzibari. Tuna dawati la upande wa michezo ambao ni Wazanzibari. Tuna dawati, tuna watangazaji, tuna maproducer, tuna mavideographer. Tafsiri yake ni kwamba kwa mwanzo tu wa ofisi kuifungua tumetengeneza ajira kwa Wazanzibari ambao watakuwa na kazi ya kudumu. Mheshimiwa Rais, kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kama kijana, ambapo mimi nimetoka kwenye mziki, kuona ni mwanamuziki wa Zanzibar anaweza kuwa mkubwa lakini anasikika Zanzibar, tukifika kule bara watu sisi hatumfahamu. Kilikuwa kinaniumiza sana. Lakini kwa fursa hii na bahati hii tena ya wewe kuja kutuzindulia hapa, ina maana kwa sisi imezidi kuwa rahisi sisi kuweza kuzidi kunyanyua vipaji vya kutoka Zanzibar. Mheshimiwa Rais, nikuombe tu usinichoke, usituchoke kama taasisi ya Wasafi, kwa sababu tutakuwa tuna mawazo mbalimbali ya mipango ambayo itaweza kunyanyua wasanii wa hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, Wasafi naamini katika dhima ya maridhiano, jambo ambalo umekuwa ukilisii katika hotuba zako, kwa kuwa tunasikilizwa na kutazamwa zaidi na tuna wafuasi wengi mitandaoni, sisi tunakuhakikishia kuwa tutakuwa mstari wa mbele katika kuhubiri maridhiano ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, dira kubwa ya serikali yako tukufu ya awamu ya 4, ya awamu ya 8 imejikita katika uchumi wa bluu. Wasafi FM itaendelea kuhakikisha inawahabarisha wananchi kwa kutoa habari na makala mbalimbali ili ziweze kuelezea namna wananchi wanaweza vipi kunufaika na uchumi wa bluu kupitia bahari ya Hindi. Mheshimiwa Rais, Zanzibar inapokea watalii wengi kwa mwaka. Tunakuhakikishia tutatangaza utalii wetu wa Zanzibar ikiwa ni pamoja na maeneo ya uwekezaji kwa watalii, lakini pia fursa ambazo tunaamini kabisa Wazanzibari wanaweza kuzitumia kwa utalii unaofanyika.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.